إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika kuweka wazi uwajibu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii mtume wake sallallahu alayhi wasallam asema: wama kana limu'minin wala mu'minatin, hakuwa mu'min wa kiume wala mu'min wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, anapopitisha amri Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, awe atakuwa na khiari katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ni wajib juu yake kutii. Na mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka dhamana ya wazi na kusema wa in tuti'uhu tahtadu, na mkimtii huyu mtume hakika nyinyi mtaongoka, kwa sababu anayokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yenye kutuongoza katika njia iliyonyooka. Qala jalla wa ala, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika wewe ni mwenye kuwaelekeza watu na kuwaongoza katika njia iliyonyooka. Ibadallah, kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah, mwenye kumtii mtume wa Allah basi huyo amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Qul ati'u Allah war-rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Bali kufikia kusema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ati'u Allah war-rasul, waambie mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw, wakikengeuka na kukataa, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, basi wajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wenye kumkufuru. Ibadallah, ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye lilikuwa kwake zito mno lile litakalotupa uzito sisi umma wake, bali tumkumbuke mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anapotoa amri kuwa ni yule ambaye siku ya Kiyama atakapoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, irfa' ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa', atakapomsujudia Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala atamwamrisha kunyanyua kichwa chake na kumwambia omba utakacho nikupe. Irfa ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa', omba shafaa na mimi nitakukubalia. Fayaqulu sallallahu alayhi wasallam ummati ummati. Atukumbuka sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati huo mzito, kwa amri yoyote inayokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, basi tuwe tayari kujibu, kwa sababu ndiyo uhai kwetu sisi. Ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi mlioamini muitikieni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wanapoliwalinganieni nyinyi katika yale yatakayowapa uhai, kwa sababu uhai wa kikweli alionao mwanadamu upo katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio uhai wa kikweli. Wako katika watu wanaoishi katika huu ulimwengu, lakini hakuna tofauti baina yao na maiti, kwa sababu nyoyo zimekufa. Lakini katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ndani yake kuna uhai wa kikweli katika hii dunia na kesho watu watakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. عباد الله، baada ya kujua uzito wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, sikilizeni makini huu wito unaotoka Allah subhanahu wa ta'ala akituelekeza sisi tunaodai kuwa tumwamini Allah na mtume wake. Tukijibu tutakuwa ni wa kweli, na tukikataa tutakuwa hatuna ukweli katika madai yetu kuwa ni waumini tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Au imani zitakuwa zimepungua mno katika kutoitikia wito huu aliyotuita Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Unaposikia ya ayyuhalladhina amanu, tega sikio ndugu yangu Muislamu, imma ni kheri anayokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala au ni shari anayokukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlam, hakika kila kinacholewesha. Innama alkhamru walmaisiru, na kamari, walansabu walazlam, na masanamu na ramli, rijsun min amali shaitan, vyote hivi ni najis na uchafu, ni katika kazi ya shaitan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, basi jiepusheni navyo hivi ili mpate kufaulu. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha'a fil khamri wal-maisir. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza mipango ya adui wa binadamu shaitan, kuwa ataka kuweka uadui na chuki baina ya wanadamu.
Kupitia vile vinavyolewesha na kupitia mambo ya kamari. Wayasuddakum an dhikri llahi wa anis salah, na awazuieni nyinyi kutokamana na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala na ibada ya sala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fahal antum muntahun, je, mutakoma na hilo? Bila shaka jawabu la mu'min wa kikweli litakuwa kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Iliposhuka hii aya, masahaba walikuwa tayari wagawanyia na pombe, wengine wamezishika katika mikono yao, zasoma hizi aya mpaka ikafikia kauli ya Allah, fahal antum muntahun, je, mumekoma? Mutawacha haya mambo? Qalu intahaina intahaina ya Rabb, tumekomeka, tosha. Pombe zikamwagwa katika mji wa Madina kwa kusikia maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala. Amri moja tu, masahaba wote wakamtii Allah subhanahu wa ta'ala radiyallahu ta'ala anhum. Ibadallah, tuwapongeza sana viongozi katika mji wa Mombasa kujaribu angalau kuuondoa huu munkar wa huu ulevi unaotumika katika miji yetu. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa na sahaba Aba Huraira pombe iliyokuwa imegeuka baada ya kuchanganya maji na tende, na hakujua sahaba Abu Huraira kuwa tayari yachemka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aba Huraira udnu, njoo karibu yangu. Inma yashrabu hadha man la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Rawahu an-Nasa'i wa sahahahu al-Allamah al-Albani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anayekunywa hiki kinywaji ni yule asiyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Ibadallah, kinacholewesha anapokiingiza mwanadamu katika mwili wake kitamuondoa akili yake. Wa idha dhahaba al-aqlu, na akili ikiondoka, wallahi karitha, yale yatakayotokea baada ya hapo usiulize. Ataipoteza nafsi yake. Ni wangapi katika watu waliopata maradhi ya ajabu kwa sababu ya kutumia mihadarati? Ni wangapi katika watu waliopatwa na masaratani kwa sababu ya kutumia hivyo wanavyovitumia? Bali wadhahaba anhu ahluhu wa maluhu, bali hata mke mtu kukosa. Ni wangapi wakasababishiwa talaka kwa sababu ya uraibu wanaotumia? Ni wangapi katika wale wanaopoteza mali zao? Wallahi, ukasikia mali inayotumika kwa ajili ya starehe hizi wanazozifanya za haramu, utashangaa. Ibadallah, fahal antum muntahun? Ni Allah subhanahu wa ta'ala anayewaambia ibadallah, je, mtakomeka? Yasikitisha ibadallah kupatikane katika ndugu zetu Waislamu, hadana Allah wa iyahum, wasikia maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kisha wakalichukulia hili jambo kuwa ni jambo dogo. Fahal antum muntahun, je, mmekoma nyinyi na kuacha mambo hayo? Chunga ndugu yangu Muislamu, katika hali kama hii kutatokea maduati watakaokuwa wajaribu kulegeza uharamu wa jambo hili. Fahum duatun ala abwabi jahannam man ajabahum qadhafuhu fiha, hawa ni walinganizi katika milango ya Jahannam.
Atakayewaitikia watamtumbukiza ndani ya moto, waliyadhu billah. Fahal antum muntahun? Walhamdulillahi rabbil alamin.